Wito kwa makampuni yote ya usafirishaji na yenye uhusiano na bandari. Kuanzia hivi sasa ninavyosema, hatuhitaji kuliona lori lolote likiwa limepaki kwenye maeneo yanayokaribiana na Sabasaba. Narudia, natoa wito kwa makampuni yote ya usafirishaji na wamiliki wa malori, kuanzia hivi sasa ninavyosema, hatuhitaji kuliona lori lolote limepaki maeneo yanayokaribiana na viwanja vya Sabasaba. Maonyesho haya ni ya kimataifa, yanahitaji standards za kimataifa na yanahitaji discipline za kimataifa. Kuja na malori yako unapaki hapa nyuma, unabadilisha tairi, unakuja unapaki, unasubiri kwenda bandarini. Sasa kuanzia sasa malori yote yanayozunguka eneo hili mimi nayatafsiri kama uchafu na nitayachukua kama uchafu mwingine na nitaenda kuyapeleka dampo. Nadhani mnaelewa naposema dampo namaanisha nini. Niombe sana, hii tuko very serious, hatuhitaji kuyaona malori. Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru TanTrade kwa utaratibu mzuri wa usafiri wa watu na mizigo kuileta hapa. Tofauti na miaka ya nyuma, humu ndani mafuso hamtayaona tena, maguta hamtayaona. Kuna utaratibu rasmi wa magari rasmi kuchukua bidhaa za wateja ambao watakuja kufanya maonesho humu, kuyaleta ndani kwenye mabanda na kuyarudisha. Pia kutakuwa na usafiri maalum wa kuzunguka humu ndani ulioandaliwa vizuri. Wale ambao walikuwa wanaona kutembea kuona mabanda wanapata shida ya kutembea, safari mfike kwa wingi sana, sababu tuna usafiri wa ndani, mnakaa, tuna magari maalum yanaendeshwa kwa umeme, kwa betri, wewe unakaa tu, unatulia tu, unaenda mabanda tunayotaka. Kwa mje kwa wingi sana.
Kama mnavyofahamu wa Tanzania, mwisho wa mwezi huu tuna tukio maarufu na tukio muhimu la kihistoria linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 hadi tarehe 13 Julai. Tukio hili maarufu linajulikana ni Sabasaba, lakini kwa jina la kimataifa linajulikana Maonyesho ya Biashara Kimataifa ya Dar es Salaam. Maonyesho haya ni maonyesho makubwa kwa Afrika, sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika. Kwa hiyo kwa mara hii target yetu tunatarajia washiriki zaidi ya 5,000 watashiriki, makampuni ya ndani na nje. Nchi tayari 23 zimethibitisha. Tunaendelea kupokea nchi nyingine, nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Burundi, Rwanda wanakuja. Kwa hiyo tunatarajia nchi zitaongezeka hadi tarehe 28. Lakini pia kwa upande wa maandalizi kama mlivyoona tayari maandalizi yanaendelea, asilimia zaidi ya 85 tayari maandalizi kwa upande wetu, na kwa upande wa makampuni binafsi na wao wanakamilisha branding, na tunafurahia kuona kuna ushindani mkubwa wa kubrand makampuni, na tunatarajia zoezi la ujaji, watakuwa wanajaji, mchuano utakuwa mzuri sana kwa sababu kila mmoja amejitahidi kufanya branding yake vizuri katika ushindani wa banda bora. Lakini kwa upande wa mataasisi mengine hasa ya serikali, kama alivyosisitiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba wanatakiwa na wao sasa waje kwa ajili ya kukamilisha maandalizi, kwa sababu zoezi la ujaji linaanza tarehe 27. Tarehe 27 na maonyesho yanaanza tarehe 28 na ufunguzi rasmi ni tarehe 3 mwezi wa 7. Hivyo tunatoa wito kwa wale wote ambao washiriki wetu waje kukamilisha zoezi. Kwa upande wa watembeleaji tumekuwa tukiendelea kuboresha changamoto mbalimbali kuzitafutia solution. Kwa upande wa mikokoteni, mara hii katika maonyesho haya hakuna mikokoteni. Lakini shirika la Posta limekuja na suluhisho maalum, limekuja na usafiri maalum. Wale washiriki wetu wa mikoani watasafirishiwa mizigo yao, wataletwa hapa. Kwa hiyo wasishughulike kutafuta malori na magari mengine kuanza kuhangaika kubageni. Shirika la Posta ni shirika la serikali, mizigo yao itasafirishwa salama kutoka mikoa yote walioko na kuletwa hapa, na pia kutolewa hapa kupelekwa huko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.